Ikiwa uko poa vizuri kwenye upande wa kumbukumbu, basi naamini utakuwa unakumbuka vizuri kabisa kama Gossip ndio TV ambayo ilikusogezea ule mchongo wa nyumba mpya ambayo Diamond Platnumz ameinunua, na alinunua ni mwanzo nafikiri, ikiwepo maeneo ya Sinza, ambapo alisema pia mwenyewe kwamba ni nyumba ambayo ameinunua muda mrefu na amemkabidhi mama yake anaisimamia, na haikuwa hataki, naweza nikasema kuiweka hadharani kihivyo, lakini ilikuja kuwekwa hadharani baada ya zile stori za ndugu zangu kina H Baba na nini kuanza kupiga piga story na vitu vingine kibao, baada ya Zari mwenyewe kufika South Africa na akiwa anaenjoy kwenye nyumba yake mpya ambayo alituonyesha baada ya kufikia SA, na lile gari lake jipya pia ambayo amelinunua aina ya Benz. Hii ni familia ambayo kiukweli kwenye upande wa kununua mandinga na mahouse wako vizuri sana. So Zari pia mwenyewe baada ya kufanya wa mchongo, Platnumz pia ametuonyesha, ama naweza nikasema gossip kama gossip tu kufungue kidogo. Wewe fans especially ambaye unamkubali sana Platnumz mnyama, so uelewe pia kwamba jamaa sasa hivi ana nyumba ambayo kiukweli inasadikika, naweza nikasema hivyo kwa sababu siwezi nikaweka hadharani kivile kwamba ameconfirm ile kutangaza rasmi, lakini tayari ni nyumba ambayo Platnumz mwenyewe amekwisha kuinunua na ni nyumba kiukweli ambayo ni pesa mingi. Tunasubiri confirmation ya zile gharama, lakini ni nyumba ya pesa mingi sana, kama kwenye bilioni 100 na ushenzi hivi. So ni ghorofa moja matata ambalo limesimama bwana. Na kwa taarifa tu za chini chini tunaambiwa inawezekana ni ghorofa ama ni nyumba ambayo wasanii wengine kiukweli kuja kuimiliki hapa TZ watatumia miaka mingi sana kuja kumiliki aina ya mjengo huu ambao Platnumz mwenyewe ameununua. Ukiachana zile story ambazo yeye mwenyewe alifunguka pia kwamba kwa sasa amekuwa akiishi kwenye nyumba ya kupanga ambayo ni ghorofa pia amepanga la bei mbaya, kwa sababu anajenga nyumba ambayo anatamani iwe vile ambavyo anawish kuwa nayo, yani iwe vile ambavyo anataka yeye, labda zile mambo unajua uwanja wa mpira ndani pale, swimming kali zikae mle ndani, mambo ya netball, basketball, yani kila kitu kikae kwenye mstari, ukijumlisha na ukubwa ambao anao, anatembelewa na watu wengi, mapresida, bwana, wasanii wenzake, so wakija wapate sehemu za kujiachia, unajua zile. So itakuwa ni nyumba pia ya pesa mingi, lakini kuna nyumba mpya ambayo Platnumz mwenyewe ameinunua na tunaendelea kusubirishwa kidogo kwa ajili ya kuiweka hadharani, lakini taarifa tayari ziko hadharani. Kama gossip pia, unajua moja kati ya vitu ambavyo huwa tunavifanya ni hizi mambo, kukusogezea info mapema kabisa pale ambapo inakuja kuwa hadharani na kwa usha enjoy au vipi bwana. Siku mbili hizi kati ya kesho ama kesho kutwa tutakuletea details zote kuhusiana na mjengo mpya ambao Platnumz mwenyewe Diamond ameununua, na hii ikiwa ni kama motivation tu kwa vijana wengine ambao mnatamani kufanya mziki na nini, mjue kwamba mziki ni biashara nzuri, inalipa ile mbaya. So lengo si kutambiana kihivyo kama wao ambavyo huwa wanasema, lengo ni kupeana motivation na mjue kwamba kitu ambacho wanakifanya kaka zetu ni biashara nzuri, tuna ukifanyia vizuri basi life linaweza kuwa fresh sana. Alifunguka pia Young Lunya akasema anashangaa ambao mnadai eti mziki hauuzi mpaka leo, inawezekana misingi yenu tu hamjaweka poa. So moja kati ya mchongo ambao nataka kufahamu sasa hivi ni kwamba Platnumz anakuja na huo mjengo wake mpya bwana. Tuendelee kusubiri. Dropisha down comment yako kama unampa pongezi pia fanya hivyo. Watu kama kina Sakina, bwana, kina Nuru, bwana, fanyeni hivyo. So dropisheni comment zenu hapo na mniambie pia kuhusiana na mjengo mpya ambao Naseeb mwenyewe anauchukua time hii, na itakuwa ni babu kubwa ukiachana na mjengo wake. Lakini pia kumbuka siku kadhaa ambazo zimepita nyuma, tuna gari letu mpya aina ya la Kadeki ambayo liliingia. So vyote tunavyo, lakini tumeongeza mjengo pia. So kwenye hili kuna kitu cha kujifunza. Kuna raia wanajua zile Platnumz kutoa magari nini kununua hivi vitu imekuwa kawaida. Mpaka watu wanajiuliza huyu jamaa akaunti yake imejaa kiasi gani, kwa sababu inaonekana kama haipungui hivi, yani imeneemeka muda wote. So moja kati ya mchongo mzuri ni huo, unatakiwa kufahamu kwamba soon Platnumz atakuwa kwenye new house ambayo pia sijui ataita state house kama ambavyo ameita ile ya Madale, ama sasa hivi itaitwaje.
Lakini cha msingi ni kusubiri, kwa sababu bado upo karibu na Tinga, lakini pia uko karibu na simu janja yako. Hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umeturn on notification kengele kwa ajili ya wewe basi kwa kwanza kuenjoy na haya mazuri kutokea kwetu hapa GOSSIP. Tomorrow naamini ndio ile siku poa na fresh kabisa ambayo God amebless ili wewe uweze kuenjoy better than today. Amini kwamba and never give up my people.